Si tumeshaongea mambo yote hapo tumeyamaliza.
Ndio unaniacha hiyo?
Ah.
Hapo sasa una deni. Kazi njema.
Dunia tambala bovu, maumivu makali napitia.
Wakati Cindy anasafisha meza aweze kuelekea sokoni kununua mboga, pesa kutoka kwenye Biblia ya Amani zinaanguka chini, shilingi 30,000. Nakumbuka pia wakati huo Amani kamwambia Cindy kuwa hajabaki na kitu chochote kile. Ukijaribu kutazama tayari hapa kuna kitu hakipo sawa kwenye swala la uaminifu kati ya Cindy pamoja na Amani. Kwa upande wetu sisi Amani tunamjua vizuri kabisa. Najua kuna watu wanaamini kuwa ipo siku Cindy atajuta kumwacha Mudi. Je, ni kweli? Kwa hali hii iliyotokea, naomba uweze kunijuza hapo chini kwenye comment kuhusiana na swala hili la Amani kuweza kumwambia Cindy kwamba hana chochote kile wakati huo, alafu Cindy anakuja kuzikuta pesa kwenye Biblia. Lakini wakati huo penzi la Manyanya na Mati limenoga. Manyanya na Furaha hadi nyumbani. Furaha alionayo tunajua kabisa inatokana na Mati. Je, siku kweli ukijulikana itakuwaje? Kama unatamani siku hiyo ambayo Vai atafahamu kuwa Manyanya akampa mimba Mati, nijuze hapo kwenye comment kama ni miongoni mwa watu wenye hamu kubwa kuweza kuitamani siku hiyo iweze kufika, Vai aweze kufahamu kuwa Manyanya amempa mimba Mati, itakuwaje siku hiyo? Mara pa hapa na pale, mamake na Mudi amekuja kumchukua Mudi, anampeleka kijijini. Huku napo Mdeme kaletewa mfanyakazi hatari. Majina tu ni hatari, lakini kwa jinsi tunavyomfahamu Mdeme atamwacha salama kweli huyu mfanyakazi? Naomba unijuze hapo kwenye comment. Nafahamu kuwa watu wengi wanatamani kuitazama hatua 70. Sasa ni mwendo wa burudani. Vipande vingi tumesha shuti, imebaki tu kuposti. Ila changamoto kubwa bado tunahitaji support yenu. Kikubwa hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii kwa kuonyesha upendo wako. Pia kama unajifunza vitu vingi kupitia tamthilia hii ya Dunia, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha sehemu ya comment tujuze unajifunza nini kupitia tamthilia hii ya Dunia. Support ikiwa kubwa, hasa kwa wale walio subscribe na kutoa maoni, basi ni kuahidi leo hii tunaposti hatua 70. Hivyo hakikisha umeshabonyeza neno subscribe kisha uweze kudondosha maoni yako. Wakati huu tunajiandaa kuweza kutazama hatua 70, naomba tuweze kuzungumza machache kidogo, tukianzia na nyumbani kwa kina Mdeme. Kwanza kabla ya yote, ameweza kupata mgeni pale ambaye ni mfanyakazi. Nikujuze tu yule mfanyakazi tumeamua kumweka pale ni mfanyakazi ambaye ametokea Kigoma, na ndio maana ukijaribu kutazama lugha aliyoiongea pale ni kutoka Kigoma kabisa. Kwa mfano anazungumza kwamba katika majina yake aliyoyataja, kataja kama vile kwamba Insoni Zilavela, kataja majina kama vile kasema kwamba utambula ubutama ukabononaga shishi. Pia amesema kitu kingine kwamba akajoshe ndigahela mwijigo, yani maana yake anasema kwamba katika majina yake hayo ambayo tumeamua tuweze kuleta ubunifu kidogo ni, na sasa hivi watu watapata burudani sana. Huyu mfanyakazi atakuwa na vitimbwili kweli kweli, watu watapata burudani kupitia huyu actors ambaye tumemleta, ambaye yeye tumeamua tumlete hasa akiwa ni mtu wa kutokea Kigoma, na maneno aliyoyaongea hapo katika jina lake, kuna mfano akasema kwamba mtu katika majina yake humo ndani kuna vitu vingi kweli kweli, na ni misemo ya lugha ya Kiha ambayo tumeamua tuweze kuiweka humo ndani. Kwa mfano kwamba mtu ambaye anatembea anachuchumaa anaonwa na nini na sisimizi. Pia akasema kwamba kitu kitamu huwa mdomoni hakiishi. Kazungumza vitu kama hivyo. Kwa hivyo ni kitu ambavyo niweze kuahidi hasa wapenzi watazamaji wa tamthilia hii ya Dunia watakwenda kupata burudani sana kupitia huyu mtu, atakwenda kuchangamsha kweli kweli, atakuwa ni pasua kichwa kwa Mdeme pamoja na mke wake. Ni hatari sana. Bila shaka niwaahidi kwamba watu sasa wataenda sasa kuwa wanaipenda sahihi sehemu ya huku kwa Mdeme, kwa sababu anakwenda kuchangamka. Tuje katika sehemu nyingine, tuelekee kwa kina Mudi. Tumepata kumuona mamake na Mudi amerejea, Amekuja yani kumuona mtoto wake Mudi. Kumbe akiwa mbele ya mama yake bana, hehehe, ni hatari sana. Mbele ya mama yake anakuwa mdogo sana, mpole sana kama kidonge cha pilitoni, ni hatari sana. Lakini pia akaambiwa kwamba anapelekwa kijijini, anarudishwa. Lakini tumeweza kudokezwa hapo kwamba Mudi bana, kuhusiana na swala zima la kulewa ni kwamba alikatazwa na mzee wake na aliweza kuambiwa kwamba akilewa anakuwa mwehu. Na ni kweli kwamba tumepata kumuona kwamba Mudi kuna kipindi alikuwa anaenda anajidondosha kwenye mamichanga manini. Huenda hiyo issue ni ya kweli kabisa. Ndio maana mama yake amekuja na hatujui kama kweli atampeleka kijijini, hatujui, na najua watu wengi wanataka kufahamu. Lakini nikujuze tu kwamba Cindy anakwenda kurudi kwa Mudi. Cindy anakwenda kurudi kwa Mudi kwa sababu hali ya Amani, ukijaribu kutazama tayari ameshaanza vitimbwili, yani kutoka muamini, uaminifu umeanza kupotea. Kwa hivyo Cindy anakwenda kurudi kwa Mudi. Je, unatamani aweze kurudi au ni vipi? Wewe unaonaje? Nijuze hapo kwenye comment. Lakini pia tuweze kuzungumza machache kuhusiana na kule kwa kina kwa Mati pamoja na Manyanya pia pamoja na Vai. Tupata kumuona kama Manyanya sasa hivi ana furaha, lakini furaha alionayo ni mnafiki kwa Vai. Furaha alionayo sisi tunajua kabisa ile furaha ni kutokana na Mati. Mati ndio sababu ya ile furaha. Baada ya kuwa wamekumbatiana, amekubaliwa na nini, wanafurahi, wanaenjoy, wanapiga mastori na nini, anaenda tu anaenjoy pale kwa kina Mati. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinamfanya kwa sasa hivi aweze kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafurahia juu ya kile ambacho kinaendelea. Ndio maana ukijaribu kutazama ni kwamba anakuwa ni mtu mwenye furaha. Sasa tuje katika upande mwingine ambao watu wengi, mashabiki, hamu ya watu wengi wanataka kufahamu kuwa walau siku moja fununu iweze kutokea kidogo tu na kidogo tu yani kidogo tu walau hata kidogo tu ambapo walau hata Vai aweze kushtuka na kufahamu kuwa kuna nini kilichopo nyuma ya pazia. Lakini nikujuze tu kwamba siri inakwenda kuvujika, inakwenda kuvunjika, na hii itatokana na kitu ambacho kinakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Najua watu wengi wanatamani sana kuweza kujua kile kinachofuata. Ndio kwanza tamthilia hii inazidi kuwa tamu kinoma noma. Kama unaikubali na unaipenda tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe alafu kisha uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Je, unajifunza vitu gani kupitia tamthilia hii? Basi baada ya kusema maneno haya, tusikilize mlio wa biti kidogo. Wakati huo wale wote ambao watakuwa wamesubscribe na kutoa maoni support ikiwa kubwa, basi mapema kabisa tunaposti hatua ya 70 mapema kabisa. Sina la ziada. Hii ni tamthilia ya Dunia.